Mimi niko katika chama cha ODM na mimi sio yule ambaye kwamba nitatafuna maneno. I will propagate my party policies. Lazima niwaambie ya kwa msimamo wetu sisi tuko katika serikali ya broadbased, lakini tuko katika chama cha ODM. Na nimeona kuna baadhi ya watu kila mmoja anatoa hisia zake, lakini hisia watu walikuwa wakitoa tangu wakati baba yuko hai. Kwa hivyo hata sasa hii watu wakitoa hisia zao, it means that the party is still very vibrant and alive. Lakini muhimu zaidi, sote ni ndugu, watu wataitana, tukae pamoja, na muhimu zaidi, ikifika mwaka 2027, hata na mimi pia si vibaya kama ninyi kama wana Mombasa museme kwa gavana wetu hayuko katika chama cha upinzani, yuko katika serikali, ama namna gani? Kwa hivyo tuingie kisawasawa, sio tumeingia hapa mguu haujulikani uko nje, mguu haujulikani uko ndani. We want to negotiate something that is going to be feasible for our people. Tujue tukiwa tuna negotiate, tunajua ya kwa sisi kama ODM tunapata wizara kadhaa, tunapata nini, tunapata nini. Hata pengine yeye mwenyewe president aseme ya kwa mimi nimeamua nitasimama kwa chama cha ODM. You never know, si alitoka hapo pia yeye, ama namna gani? Sasa watu wanaanza kuassume ya kuwa tumekubaliana jambo fulani na hata hatujakaa juu ya meza, na tutarejea chini mashinani. Hata nitarejea kila ward kuuza hii sera.